Andamana nasi mtazamaji hadi tamati. Yapata miaka miwili tangu kisa cha kwanza cha COVID-19 kiripotiwe humo nchini, na sasa serikali imelegeza masharti ya kudhibiti ugonjwa huo kwa kuondoa sharti la kuvaa barakoa katika maeneo wazi.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe hata hivyo amesema barakoa zitavaliwa katika mikutano ya ndani na katika magari ya uchukuzi wa umma.
Na kama anavyoarifu Nancy Okware, hatua hiyo imetokana na kiwango cha chini cha maambukizi ya Korona ambacho kimekuwa kikishuka katika muda wa mwezi mmoja uliopita.
Aidha, idadi kubwa ya watu wamepata chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Afrika Kusini na baadhi ya mataifa ya Ulaya pia yamelegeza baadhi ya masharti ya kudhibiti Korona.
Ijumaa, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe alitangaza kulegezwa kwa baadhi ya masharti ya kudhibiti msambao wa COVID-19.
The mandatory wearing of face masks in open public spaces is now lifted. Nonetheless, people are encouraged to maintain social distancing and avoid crowding in public spaces to ensure risk of spread is limited. We, however, encourage the use of masks in all indoor functions. The passenger service vehicles, trains and air flight operators are to ensure that their staff are fully vaccinated, while all travelers should have their face mask at all times during the course of travel.
Wananchi sasa wako huru kukutana wapendavyo, huku maombi ya pamoja na mashabiki kuhudhuria michezo ikitarajiwa kurejelewa kama kawaida.
For resumption of sports, protocols to be revised for spectators to be allowed back into sporting venues as long as they are vaccinated without masks.
Hata hivyo, wageni wanaowasili kutoka ng'ambo ambao hawajapokea chanjo watahitajika kuwa wamepimwa ugonjwa huo katika muda wa saa 72 na kubainishwa kutoambukizwa.
Unvaccinated truck drivers shall be required, however, to be in possession of negative COVID-19 PCR tests with a validity of maximum of 14 days prior to travel.
Hatua hiyo ikifuatia kiwango cha chini cha 1% cha maambukizi kilichonakiliwa katika muda wa mwezi mmoja uliopita na idadi ya watu waliopokea chanjo dhidi ya COVID-19.
Siwezi kukueleza ati niseme ati mwezi wa Mei ama Juni hatutaregea tena kuanza kuweka barakoa kila pahali. Hiyo ni mambo ya kesho. Maombi yetu ni tusifike hapo, na njia ya sisi kuzuia kufika hapo ni mambo ya kuchanjwa.
Ni habari iliyopokelewa vyema na wananchi.
Unaona, kuvaa mask kwa mtu kama mimi mwenye niko na disease kama ya asthma huwa inanipea shida sana sometimes. Nikitembea hasa nikipanda mlima nikiwa na mask, hiyo huwa inaniumiza.
Nahisi tuko free kwa sababu anytime police angekupata bila mask angekushika na the least ungetoa ni let's say 1000.
In town, as you walk, you wondering, will I get caught by the police and what will they ask me for? You know, the bribes in Kenya, and yeah. So at least now you're free.
Kuna watu wengine ambao hata kununua hiyo mask ya shilingi 10 ni shida. Kwa hivyo ametusaidia.
Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, watu 20 zaidi wamethibitishwa kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19 kati ya watu 6123 waliopimwa ugonjwa huo, ikiwa ni kiwango cha asilimia 0.3 cha maambukizi. Hakuna kifo kilichoripotiwa, hivyo idadi ya walioaga dunia inasalia kuwa watu 5644. Kufikia sasa, Wakenya zaidi ya milioni 17 wamepokea chanjo ya COVID-19. Licha ya kulegezwa kwa baadhi ya masharti, maafisa wa Wizara ya Afya wamesisitiza ya kwamba taifa hili bado halijaondoka katika hatari. Hivyo basi umuhimu kwa Wakenya kuzingatia baadhi ya masharti yaliyosalia. Nancy Okware nikiripotia Darubini kutoka Afya House, Nairobi.